Africans dhidi ya Azam FC, mchezo wa ngao ya jamii nusu fainali ya kwanza. Moja, makocha wa timu zote mbili, sehemu ya kwanza ambayo watakuwa wamelenga ni kwenda kushughulika na eneo la kiungo ambalo ndilo litakuwa na mpango kazi wa timu kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini pia kuwa na idadi ya watu wengi ili timu iwe na mpango sahihi wa kutengeneza mashambulizi kutokea kwenye eneo la kiungo kuelekea kwenye eneo la mbele. Na kwa Azam FC pamoja na Young Africans, mifumo ambayo makocha wa timu zote mbili wameonekana kuwa wakipenda kuitumia ni 4-3-3. Kwa Young Africans wamekuwa wakipenda kwenda na 4-3-3 ya Gamondi Miguel ameonekana kutumia mfumo wa 4-3-3 kwenye mechi zake za kirafiki, na hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo inaweza kuanzisha, kwa maana ya kwamba kwenye kikosi chake sasa atakuwa na Djigui Diarra langoni ambaye atakuwa anasaidiwa na walinzi wanne ambao ni Kwasi, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job kama walinzi wa katikati. Upande wa kushoto utakuwa ni Nickson Kibabage, kutokana na kuonekana kuwa anapenda kuwaamini. Hawa ni walinzi wanne wa Young Africans kwenye umbo la kiuchezaji la 4-3-3. Lakini katikati kutakuwa na viungo watatu kwa maana ya wawili wa kiulinzi na kiungo mmoja mshambuliaji. Kwangu nimekwenda na Mudathiri Yahya, Pacome Zouzoua nimemleta kwenye eneo la kiungo wa katikati kwenye eneo la juu, lakini pia Jonas Gerard Mkude akiwa anacheza kwenye eneo la kiungo wa ulinzi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji kutakuwa na Max Nzengeli, Kennedy Musonda katikati na Skudu Makudubela ambaye huyu atacheza kwenye eneo la kushoto. Hao ni watu watatu ambao watakuwa wamekamilisha umbo la kiuchezaji lenye walinzi watatu, walinzi wanne, viungo watatu, lakini pia washambuliaji watatu kwenye eneo la mbele, kwa maana viungo wawili wa ulinzi wa pembeni na mshambuliaji mmoja katikati. Kwa Azam FC pia ni hivyo hivyo. Nimeanza na Idrisu Abdullah kwenye eneo la langoni, lakini pia Nathaniel Chilambo kwenye eneo la kulia, Lusajo Mwaikenda kushoto, Daniel Lamo katikati pamoja na Maliku Ndoe. Hawa ni walinzi wanne ambao wanakamilisha umbo la kiulinzi kwenye umbo la kiuchezaji lenye walinzi wanne. Lakini pia katikati Faisal Salum, Jibril Sila, hawa ni viungo washambuliaji kwenye walinzi kwenye viungo watatu wa katikati. Sospeter Bajana ni kiungo mkabaji. Nimemtoa Yannick Bangala kwenye eneo la katikati kwa sababu hakutrain na timu kwa muda mrefu, ingawaje ni sajili ambayo kocha ameipenda na ni maingizo ya kocha, lakini bado kutotrain na timu muda mrefu inaondosha ile faida ya moja kwa moja kumuongeza kwenye kikosi, lakini kujua baadhi ya misingi ambayo kocha anapenda timu yake icheze. Eneo la mbele nimemweka ya Sopu upande wa kushoto kutokana na historia yake nzuri dhidi ya Young Africans, lakini Kipre Junior eneo la kulia na Idris Mbombo akiongoza mashambulizi. Sasa kwenye makaratasi hivi ndivyo ambavyo timu zote zinaweza zikajiline up kwa 4-3-3 kwa timu zote mbili. Lakini tukija kwenye utendaji kazi uwanjani, maumbo yatakuwa ni tofauti. Engo kubwa ni kuweza kumiliki mpira, lakini kuifanya timu iwe na mpango kazi sahihi wa kujenga mashambulizi na kufika kwenye zoni ya 14, ambayo hii ndio itakuwa zoni hatari, ndio zoni hatari kuliko zoni zote kwenye mpira wa miguu. Sasa huwezi kufika kwenye sehemu hii bila kuwa na mpango kazi sahihi wa kufika kwenye hiyo zoni ya 14. Kwa kawaida Nathaniel Chilambo, tukianza na Azam FC, huyu tunamuita ni mchezaji ambaye anatokea pembeni chini kulia, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya majukumu ya kiungo katikati. Mpango kazi wa timu nategemea kumuona huyu akiwa kwenye mstari wa kiungo na umbo la kiuchezaji la Azam FC likiwa limebadilika na kuwa na walinzi watatu ikiwa na mpira. Lusajo Mwaikenda ambaye huyu pia ana sifa za kuwa kiungo, mlinzi wa kati, huyu atabaki chini na Daniel Lamo katikati na Maliku Ndoe watakuwa watu ambao wamekamilisha mjengo wa timu yenye walinzi watatu kwenye eneo la nyuma. Chilambo kutokana na uwezo wake mzuri wa kufanya mijongeo kutokea pembeni kuingia kati, atakuwa ameongeza idadi ya watu hapa katikati ili kuweza kufaidika na faida ya kuwa na watu wengi kwenye mstari wa kiungo. Sasa hapa mstari wa kiungo utakuwa ni mstari wa pili, ambao huu mstari wa pili utakuja kukabiliana dhidi ya mstari wa Jonas Mkude, kipindi ambako hawa watu wamekuja kushambulia. Wakati huo Daniel, kina Maxi, Kennedy Musonda pamoja na kina Skudu wakiwa kwenye eneo la mbele. Sasa hapa katikati ndo sehemu ambayo itakayokuwa na mjengo ama ndo sehemu ambayo itakayowafanya hawa viungo wa Azam FC wawe na utendaji kazi wao kwenye haya maeneo na kuweza kubeat numerical advantage ya klabu ya Young Africans, na faida ya kuwa na watu wengi hiyo kwa upande wao, kwa sababu kama Sospeter Bajana anatembea na Pacome Zouzoua kwenye vita ya moja dhidi ya mmoja, atakuwa Sospeter Bajana na Pacome Zouzoua kwenye eneo la katikati, Mudathiri akitembea na Faisal Salum, lakini pia Mkude na Jibril Sila. Hapa tunasema tayari kwenye ile numerical advantage mmoja dhidi ya mmoja, Azam FC itakuwa inanufaika na kuwa na Nathaniel Chilambo akiwa anatembea kwenye mijongeo huru, kwa sababu ni mtu wa ziada. Kwa hiyo hapa kwenye numerical advantage kocha wa Azam FC Yusuf Dabo atakuwa anamtumia Chilambo kama mtu ambaye anaweza kwake yeye kumuongezea idadi ya namba kwenye eneo la kiungo na kumtumia kwake kwenye 4-3-3. Huyu ndiye ambaye anaweza akawa mtu ambaye anasaidia mpango kazi wa timu kutembea na mpira, lakini kuisaidia timu kutoka kwenye eneo la kiungo kipindi ambako wapinzani wameweza kudeal na ile numerical advantage ya hawa watu watatu kwenye ile eneo la kiungo. Lakini tukija kwenye eneo la ushambuliaji la Azam FC na mpira, kwenye eneo la ushambuliaji utendaji kazi unaweza ukategemeana na idara ya kiungo, namna ulivyokuwa umeoperate na kuweza kufanikisha mpira ufike kwenye zoni ya 14. Kwa vile eneo la kiungo ndo eneo mama na ndo eneo ambalo litawasaidia hawa kina Sopu, Idris Mbombo pamoja na Kipre Junior waweze kupokea mipira kuelekea kwenye eneo la mbele, basi mpango kazi zaidi utakuwa umelenga kwenye kuongeza idadi ya watu na numbers kwenye hili eneo la kiungo. Kwa hiyo hapa tutakuwa na vita ya watatu wa Young Africans dhidi ya wanne wa Azam FC. Kama inakwenda mpango kazi wa kocha kama unakwenda kama ambavyo umetegemewa. Kwa Young Africans umbo lake la kiuchezaji pia litalenga kwenye kuwafanya hawa walinzi kwenye kuwafanya eneo la kiungo pia liwe na watu wengi, kwa maana ya kuongeza miili kwenye ile eneo la kiungo. Na kutokana na hivyo kuna viungo ambao wana uwezo wa kuchezea mpira, lakini pia kuna viungo ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi ya timu kutokea kwenye eneo la chini. Umeona Sopu namrudisha kwenye eneo lake, Kipre Junior, Skudu akiwa anatokea kushoto, Kennedy Musonda yuko hapa katikati. Sasa mpango kazi wa timu kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans, kwanza umbo la kiuchezaji la Young Africans itakuwa tofauti sana kutokana na mapana ya uwanja. Kutokana na sehemu ya kwanza ni mapana ya uwanja, tukikonsida mapana ya uwanja kwa maana ili eneo la kutoka eneo A hapa mpaka kufika kwenye eneo B, lakini pia tukitegemea tukikonsida urefu wa uwanja kutoka kwenye goli moja kuelekea kwenye goli lingine. Kwa hiyo hapa tunazungumzia eneo C kuja eneo D, kutoka kwenye goli la kwanza kwenye eneo hii. Tukikonsida hivi vitu viwili na namna ambavyo kocha wa Young Africans Miguel Gamondi alivyocheza kwenye mechi yake ya kirafiki kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, ndo picha ile ile ambayo tunakwenda nayo kwenye mchezo wa Azam FC. Kwanza 4-3-3 kwenye makaratasi, lakini kwenye utendaji kazi nategemea kuona hivi: Nickson Kibabage Akiwa Nickson Kibabage akiwa amepanda kwenye eneo la juu, Kwasi akiwa amepanda pia kwenye maeneo ya juu. Timu ina mpira sasa. Lakini Mwamnyeto, Nondo pamoja na Job, hawa watu watakuwa kati, watakuwa chini ili kuweza kumfanya Djigui Diarra awe na option ya kupiga mipira katikati yao. Lakini Young Africans ina mtu wa ziada ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza mpira. Kwa hivyo timu haitakaa chini kwa staili kama hii. Wataifanya Azam FC i-squeeze, i-push mashambulizi yake irudi chini zaidi na kuilazimisha Azam FC icheze sana kwenye zoni yao. Ni kawaida kumuona labda Idris Mbombo pekee akiwa kwenye eneo la mbele anavizia mipira, lakini Sopu pamoja na Kipre Junior wakiwa wamerudi chini kutokana na kuipushiwa mashambulizi, kwa sababu huyu Chilambo atatakiwa kuwa na Skudu, lakini Nickson Kibabage huyu atakuwa amepush na huyu Kipre Junior hawezi kupanda kwa namna yoyote ile kama Nickson Kibabage tayari ameshapush kwenye eneo hili, kwa sababu anaweza akamwacha mtu huru peke yake hapa, ambaye anakuwa na uwezo kupokea pasi na kucheza mpira, mtu ambaye atakuwa hatari sana kwa upande wake. Kwa hiyo Kipre Junior na yeye atashift chini. Maxi kutokana na kupanda kuja juu, Mwaikenda hawezi kupanda. Kwa hivyo Young Africans watatumia hii mbinu kuweza kuipusha Azam FC kurudi kwenye eneo lao. Kwasi kutokana na uwezo wake mzuri wa kucheza, hapa ndo uhatari wao sasa Young Africans wanapoanzia. Kwa sababu Jonas Mkude typically atakuwa chini, lakini timu itaanzia kukabia kwenye mstari wa juu, utakabia kwenye mstari wa juu kwa maana ya high line. Dickson Job yuko hapa, Mudathiri yuko hapa juu, Bakari Nondo yuko hapa juu, lakini katikati yao watu kutakuwa na huyu Jonas Gerard Mkude. Uwepo wake huyu pia, uwepo wa Mudathiri, Mkude akiwa ameshuka chini, Pacome Zouzoua kwenye eneo la kiungo, majukumu ya namba 8 itatengeneza kwanza numerical faida ya kuwa na watu wengi kwenye eneo lao, kwa sababu hapa kwa kutumia mapana ya uwanja huyu Dickson Job atakuwa na uwezo wa kupokea pasi kutoka kwa Diarra kwenye eneo la goalkeeping, lakini pia team itakuwa tayari na uwezo wa kupokea pasi ama kupiga pasi kwenda kwa Kibabage kwenye maeneo ya pembeni na Kwasi kwenye maeneo ya pembeni kutoka kwa hawa watu. Hapa timu tayari imeshatoka na ili umbo la kiuchezaji ni gumu kwa upande wao. Unaona ilipo kama cave. Hii cave mara nyingi huwa inawapa ugumu mkubwa sana wapinzani kuweza kuivunja na kufika kwenye eneo lao la mwisho. Faida ya kuwa na watu wengi kwamba utakuwa na Pacome Zouzoua, utakuwa na Nickson Kibabage, utakuwa na Mudathiri Yahya, utakuwa na Kwasi yao kwenye mstari wa kiungo. Hawa watu ni wengi sana kwenye eneo la kiungo. Hawa ni watu wanne dhidi ya watu watatu wa Azam FC. Maanake hapa unamtegemea kumuona mijongeo ya mtu kama Faisal, Jibril Sila. Sospeter Bajana hawezi kwenda juu kwa sababu atakuwa na uwezo, atakuwa anakabiliana na vita ya Kennedy Musonda kwenye ile eneo ili asifike na kwenda kuvunja mistari ya kiulinzi. Hawa peke yake watakuwa kwenye ile eneo la kiungo, lakini Kipre Junior na yeye pia atakuwa kwenye mstari wa kiungo. Kwa kwenye vita ya kuwa na idadi ya watu wengi, Young Africans pia itakuwa imefaidika kuwa na idadi ya watu wengi. Itakuwa na watu wanne hawa dhidi ya watu watatu wa Azam FC. Kwa hiyo kwenye vita ya 4 dhidi ya watatu, hapa Young Africans itakuwa na mtu mmoja wa ziada ambaye atakuwa anasaidia timu ama atakuwa anaisaidia timu kutoka kwenye eneo la kiungo na kuwa free kwenye kupokea pasi na kuisaidia timu kujiongea kwenye eneo la mbele. Kwa ujumla ni kwamba eneo la kiungo ndo sehemu muhimu kuliko maeneo mengine yote kwenye mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans, kwa sababu atakayenufaika kuwa na idadi ya watu wengi na kutumia idadi ya watu wake kwenye eneo la kiungo atakuwa ameshinda mechi, kwa sababu atakuwa ameshinda vita binafsi, atakuwa ameshinda vita ya kuhamisha mipira kutoka kwenye eneo la kiungo, lakini pia atakuwa ameisaidia timu kucheza ikiwa na mpira, lakini pia anaweza akarecover vizuri shape ya kiuchezaji kipindi ambako timu haina mpira. Na Young Africans imeonekana Kuwa na watu wengi wenye footwork nzuri kuanzia kwenye eneo la goalkeeping huku, na hawa wote wana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo kikosi kizima cha Young Africans inaweza ikawa na wachezaji watatu tu ambao sio tunasema sio ball playing players ambao wana uwezo wa kucheza sana mpira, wanautamani sana kucheza mpira, ambaye ni Jonas Mkude, Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ambaye sio sana kwenye kucheza mpira sana, lakini hao wengine wote waliokuwa wamesalia watakuwa wanapenda sana kucheza mpira, na hapa ndo vita ambayo inaanzia kuanzia kwenye eneo la mbele kuelekea kwenye eneo la mbele la kiushambuliaji la timu la Young Africans, lakini pia kwenye eneo la robo tatu ya mwisho ya uwanja kwa upande wa Young Africans na robo ya kwanza ya uwanja kwa Azam FC.